Sambamba mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kupata taarifa hizi na nyinginezo ukitembelea tovuti ya www.kutv.co.ke. Na tunalikunjua jamvi la mizizi ya habari na taarifa kuwa kamati ya dharura ya COVID-19 katika kaunti ya Garissa imewaonya wakazi dhidi ya kupuuza masharti ya serikali katika vita dhidi ya korona. Haya yanajiri siku moja baada ya watu 11 kuambukizwa virusi hivyo chini ya saa 24 katika kaunti hiyo. Mjini Thika watu 18 wamefariki chini ya wiki mbili, na katika kaunti ya Machakos, Seneta Agnes Kavindu ameiomba serikali kuipatia kaunti pesa za kupigana na janga hili.
Kamati ya dharura ya COVID-19 katika kaunti ya Garissa imewashauri wakazi kuzingatia masharti ya serikali ya kupigana na korona baada ya watu 11 kufariki kutokana na kirusi hiki kutoka kwa sampuli 93 zilizopimwa kwa siku moja.
We have all what it takes. We mobilize resources available in terms of transport, in terms of personnel, na kuhakikisha kwamba regulations are being followed. Tukisema ni saa 1 watu wafunge, there will be no two ways about it.
Kamati hii iliibua maswali kutokana na ongezeko la maambukizi katika kaunti hii, huku ikiurai umma kuvaa barakoa na kuosha mikono na pia kuzingatia umbali wa mita 1.5. Kwingineko, watu 14 wamefariki chini ya wiki mbili katika mji wa Thika kutokana na virusi hivi, jambo ambalo limepelekea maafisa wa afya kuwahimiza wakazi kuzingatia mashauri ya serikali kwa kuhakikisha kuwa wamechanjwa katika mpango wa utoaji chanjo unaoendelea nchini.
Tunatumaini ya kwamba hata wananchi walio huko nje, tafadhali tuache kusema hii ugonjwa haiko. Huu ugonjwa uko huku kwenye watu wetu, na tunaomba si lazima watu wakuje, kwa sababu hakuwezi kuwa na polisi kila mahali, hakuwezi.
Hatimaye, seneta wa Machakos ameiomba serikali kupatia kaunti fedha za kupigana na virusi hivi, akitaja kuwa baadhi ya hospitali hazikuwa na vifaa tosha vya kukabiliana na janga hili.
Kuna wakati president alitoa pesa na akasema hizo pesa ambazo zimetolewa na treasury, akapatiana directions zipatiwe governors na walipe pending bills. Na mpaka sasa kuna watu makaunti zao wako na pending bills za kutoka 2013 to date, watu hawajalipwa, wengine wamekufa, wengine wamekuwa auctioned na wengine wako na pressure. Ningeomba governors, tafadhali pay the pending bills that are there in the county.
Haya yanajiri siku moja baada ya Kenya kuandikisha visa 1561 chini ya saa 24 zilizopita. Ken Waweru, Runinga ya KU.
Wizara ya Elimu imeongeza kwa wiki moja muda wa kufika shuleni kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kulingana na taarifa iliyotolewa na